Wakili wa moyo katika hatua yake ya sita, leo tunasonga nayo kuanzia pale pale tulipoishia katika hatua yake ya tano, ambapo kulikuwa na hali ya sintofahamu juu ya uwepo wa Cecy kwenye shughuli ya birthday ya Colin. Sote tuliona kwamba Cecy alifika kwenye shughuli ya birthday ya Colin, lakini kutokana na jinsi alivyotokelezea, basi hakuna hata mmoja katika wanasherehe aliyeweza kumtambua. Ni nini kitajiri baada ya hapo? Twende pamoja mimi na wewe na Wakili wa Moyo katika hatua yake ya sita. Achana naye, si muhimu kama sherehe yako, Mama Colin alijibu kwa mkato huku akichukua glasi ya kinywaji na kupeleka mdomoni. Hapana, Colin alisema huku akielekea getini. Mama yake hakushughulishwa naye na alimwacha aende. Alipofika getini alimuuliza John kama amemuona Cecy. Sijamuona kwa kweli. Sidhani kama anaweza kuja kwenye sherehe ya watu wazito kama hii. Kila mmoja kaja na gari la kifahari. Ni msichana mmoja tu ndio kaja na gari la kukodi. Sasa muuza ndizi kama Cecy atakaa wapi? John alisema kwa dharau. John, au umemkatalia? Colin alimuuliza huku akimkazia sauti na macho. Hapana bosi, John aliingiwa na hofu. Sasa kesho aje alafu aseme umemzuia. Jihesabu huna kazi. Sijamuona kwa kweli. Kama akifika nitamruhusu aingie. Wakati Colin akirudi ndani, Cecy alikuwa akitoka msalani na kukutana naye uso kwa uso. Lakini kwa vile Colin alikuwa na hasira, alimuona msichana mrembo lakini akili yake haikumtambua. Baada ya kumsalimia, alimchangamkia kama wageni wengine na kutaka kuelekea ukumbini. Colin jamani, ndio nini hivyo? Cecy alimsemesha Colin. Sauti ya Cecy ilimshtua Colin na kugeuka na kujikuta akitazamana na msichana mrembo sana. Mungu wangu, ni wewe Cecy? Colin alishtuka. Ndiyo, ni mimi, Cecy alisema kwa sauti ya kike huku akishika mkono mmoja kiunoni na kunesa kwa madaha na macho kuyarembua. Yaani huwezi kuamini, natoka nje kukuulizia. John kasemaje? Cecy, ulivyopendeza umetuchanganya wengi, kuanzia mama mpaka John getini amekusahau. Anasema hajakuona. Jamani, ndizi ni kazi, lakini umbile kazi ya Muumba. Ninyimwe kila kitu, nimemkosea nini Mungu? Cecy alisema kwa sauti ya kinanda na kumfanya Colin aamini kama si kutangaza uchumba basi yeye angekuwa chaguo lake. Basi nimefurahi kukuona pia, hongera, umependeza sana na karibu sana. Asante. Basi wache niwahi sherehe inanisubiri mimi. Hakuna tatizo, tupo pamoja. Ni sawa, ukamsalimie mama ajue upo sawa? Sawa. Cecy baada ya kuagana na Colin alikwenda mpaka alipokuwa amekaa mama Colin na kumsemesha. Shikamoo mama mkwe. Cecy alimsalimia huku akipiga magoti kwa heshima. Ha, Cecy mkwe wangu jamani, nisamee sana, nilikusahau na umependeza sana jamani. Ah, ni kawaida yangu. Karibu mkwe. Asante, nipo mbele, hakuna tatizo. Mama Colin alimsindikiza Cecy mpaka anakaa na kutikisa kichwa na kujisemea moyoni, kweli Cecy ni msichana mzuri sana. Sherehe iliendelea, kila mmoja akifurahia huku MC akieleza kila hatua iliyokuwa ikiendelea. Ilifika wakati wa kukata keki. Kama kawaida, Mage ndiye aliyekata keki na kumlisha Colin, kisha kumlisha Mage. Kisha keki ilikatwa vipande vipande. Baada ya hapo, Colin alipita kila meza ya wageni na kumlisha mmoja mmoja huku akipiga naye picha. Baada ya zoezi lile, alimwambia mpiga picha ahakikishe anampiga Cecy picha zaidi ya 20 za mikao tofauti tofauti na kumpelekea. Kwa hakika mpiga picha hakukosea, alifanya kama alivyoelekezwa kwa kumfuata Cecy na kwenda naye kumpiga picha tofauti tofauti. Baada ya zoezi la kulishana keki kumalizika, Colin aliomba kipaza sauti na kuzungumza machache kuhusiana na sherehe yake kwa kuwashukuru wageni waalikwa. Kwanza kabisa nawashukuru wazazi wangu kwa kunizaa, Mama yangu mzazi amenilea na baba yangu aliyetangulia mbele ya haki. Pia nawashukuru wageni waalikwa kwa kufika katika sherehe ya kuzaliwa kwangu. Leo ni siku muhimu sana na maalum katika historia ya maisha yangu, na nitakachokifanya leo ni hatua moja kuelekea katika maisha yangu ya kujitegemea. Wazazi wangu na wageni waalikwa, natumia siku yangu ya leo ya kuzaliwa kumtambulisha mchumba wangu kwa kumvisha pete. Kauli ile iliufanya moyo wa Cecy ulipuke paa na kufanya mapigo ya moyo kwenda kwa kasi. Alijiuliza kauli ile anayoisikia ni ya kweli au anaota ndotoni, na hapo akili yake ilipata jibu la kupewa nguo nzuri na kualikwa kwenye sherehe ile. Aliiona ndoto yake ya mchana kuwa mke wa Colin ilikuwa ikitimia muda si mrefu. Alitulia akijipa ujasiri ili kunyanyuka kwenda kuvishwa pete mbele ya umati ule atakapoitwa. Colin aliendelea kuzungumza huku akiingiza mkono mfukoni na kutoa mkebe wenye pete ya uchumba. Jamani, naomba mpenzi wangu wa moyo ambaye anatarajiwa kuwa mama wa watoto wangu asogee mbele tafadhali. Kauli ile ilimfanya Cecy atake kunyanyuka akiamini yeye ndiye mchumba wa Colin. Lakini kabla hajanyanyuka kwenda mbele alishangaa kumuona Mage, msichana aliyetoka naye ndani, akisogea mbele akiwa amejishika kifuani asiamini kilichosemwa. Baada ya kufika hapo, MC alichukua kipaza sauti na kuongoza zoezi lile. Wakati huo Cecy alikuwa ameingiwa na ganzi mwilini na kuona kama Colin kumuita kwenye sherehe ile ilikuwa amemtendea unyama wa hali ya juu. Alijiuliza kitu gani alichomtendea Colin mpaka kumfanyia ukatili kama ule. Alijitahidi kuzuia hali ile kwa kushika mkono kifuani kwa ajili ya kuzuia mapigo yaliyokuwa yakienda kasi huku kijasho chembamba kikimtoka. Wakati wa kuvishwa pete Mage kilikuwa kipindi kigumu sana kwa Cecy. Ilikuwa ni sawasawa na kupasuliwa moyo wake kwa kisu butu bila ganzi. Bila kujielewa, presha ilimpanda, alishindwa kujizuia na kujikuta akiona kiza kizito mbele yake. Alipiga kelele, Mungu wangu! Alijikuta akianguka chini kama mzigo na kuwashtua watu waliokuwa wamekaa naye karibu. Tukio lile lilizua taharuki na kusababisha sherehe kusimama. Wakati huo zoezi la pete lilikuwa limeisha. Colin na mama yake walishtuka kusikia aliyeanguka ni Cecy. Walikimbilia eneo la tukio na kumkuta amezungukwa na watu. Vipi? Waliuliza kwa sauti ya mshtuko. Hata sijui, nilimwona akishika kifuani na kuhema kwa kasi kisha kufumba macho. Nilipotaka kumuuliza nilimsikia akisema Mungu wangu na kushangaa kumuona akianguka chini. Nilijitahidi kumwahi, nilichelewa tayari. Alikuwa ameshaanguka chini, alisema dada mmoja alikuwa amekaa naye meza moja na Cecy. Labda ana kifafa, mmoja alichangia katika wale waliokuwepo pale. Hapana, kile si kifafa, kwa jinsi nilivyomuona si kifafa, alijibu aliyekuwa amekaa naye meza moja. Kifafa gani kisicho na povu? Mwingine aliongezea. Jamani, tumwaishe hospitali, mama Colin alisema. Mama wewe baki na wageni, acha mimi nimpeleke, Colin alisema huku akipiga magoti na kushika kichwa cha Cecy aliyekuwa ametulia kama amelala. Hapana Colin, wewe baki na wageni. Kumbuka sherehe ni ya kwako, pia umemaliza kumvisha mchumba wako pete muda mfupi uliopita, hivyo unatakiwa kuwa naye karibu. Endeleeni na sherehe, mimi ninatosha. Colin alikubaliana na mama yake, yeye alibaki na kuendelea na sherehe na mama yake alimchukua Cecy na kumwaisha hospitali. Baada ya Cecy kufikishwa hospitali, alichukuliwa vipimo na kuonekana hana tatizo kubwa, ila presha ilikuwa juu. Lilifanyika zoezi la kuishusha mara moja na kurudi katika hali yake ya kawaida. Nafikiri tatizo sio kubwa sana. Baada ya kumaliza drip nitamruhusu, daktari alisema. Nitachukua muda gani? Si muda mrefu mtaondoka naye.
Mama Colin alitoka na kukaa kwenye makochi huku amekasirika na kulaumu kitendo cha mwanae kumwalika msichana yule ambaye hakuwa na hadhi ya sherehe ile na kufika kuharibu starehe yake kwa kuacha shughuli ya mwanae kwa ajili ya msichana dhalili kama yule. Alipanga kupiga marufuku ukaribu wa Sesi na Colin kwa vile aliuona unataka kwenda ndivyo sivyo. Yeye alitengeneza utani ambao ulimtia wasiwasi kwa mwanae kuamini kweli. Akiwa katika hali ya mawazo, daktari alimshtua. Mama, mgonjwa wako yuko tayari, unaweza kumchukua. Alinyanyuka na kwenda wodini alipomkuta Sesi amekaa kitandani. Vipi mkwe? Nashukuru si jambo. Tatizo nini? Hata najua, nimejikuta nikiona kiza ghafla. Sesi alitendesha ukweli. Imeshawahi kukutokea? Hata siku moja. Hata mimi najishangaa, ila samahani mkwe kwa kuharibu sherehe ya mwanao. Hujaharibu kitu, sherehe inaendelea kama kawaida. Basi naomba niende nyumbani. Hapana, nitakupeleka. Alimchukua Sesi na kumwaisha kwao ili yeye ageuke awahi sherehe. Alipomfikisha nyumbani kwao, alimpa shilingi 50,000 kwa ajili ya kujiangalizia hali yake. Mkwe, ugua pole. Asante mamkwe. Sesi aliagana na mama Colin na kwenda kugonga mlango, ambapo mama yake alikuwa hana amani na moyo wake toka aondoke mwanaye kwenda kwenye sherehe ya usiku. Muda wote alikuwa macho na mwanaye alipogonga aliwahi kufungua. Umerudi mwanangu? Ndiyo mama. Kauli ya Sesi iliyochanganyikana na kigugumizi na kilio ilimshtua sana. Sesi, nini mama? Yaani ningejua nisingeenda, Sesi alisema kwa sauti ya kilio. Kwa nini? Yaani ameniita kuniumiza, nimewakosea nini lakini? Kukuumiza kivipi? Mama, yaani sijawahi kuumizwa moyo wangu kama leo. Najua unaniona mtoto mdogo, lakini nina hisia kama mtu mwingine mama, inauma sana. Sesi alisema kwa uchungu huku akishika mkono kifuani. Kuna nini, mbona uniweki wazi? Mama yake alishtuka. Mama, Colin wa kuniita mimi kunionyesha mchumba wake kweli? Kukuonesha kivipi? Sesi alimuelezea kila kitu kilivyokuwa katika sherehe. Mama yake alishtuka na kusema, mwanangu, nataka kujiua bure. Lakini mimi nilikueleza mapema sana, tajiri na sisi pangu pakavu tia mchuzi wapi na wapi. Kwa nini mama yake ananiita mkwe wakati mwanae ana mwanamke mwingine? Sesi aliuliza, macho yake yakiwa yamejaa machozi. Kwani kuna siku alikutamkia swala la uhusiano kati yake na wewe? Hapana. Sasa kuumia huko kumetoka wapi? Mama, nampenda sana Colin. Ulimwambia unampenda? Nilikuwa naona aibu. Sikia nikwambie mwanangu, siku zote moyo ni mfunguo wa mapenzi, haswa kumpenda asiyejua anapendwa. Mdomo wako ndio wakili wa kuutesa moyo wako. Bila hivyo upendo wako utateketea kama mwanga wa mshumaa mchana wa jua kali. Hakuna atakayeuona mwanga wake. Mama, Colin alinionyesha ananipenda. Nilikueleza toka zamani, ule ni utani tu, wala hakuna ukweli wowote. Kwa kitendo alichonifanyia siendi tena kwa kuuza ndizi. Mwanangu, nilikueleza mara ngapi, kila kitu kinatokana na baraka za Mungu. Mwombe yeye ndiye atakaye kuchagulia mwanaume wa maisha yako. Asante mama kwa kunitia moyo. Basi we badili nguo kisha uoge ule ulale. Mama, hata mwenyewe ya kula ninayo, wacha tu nikalale. Sesi aliingia chumbani kwake kulala na kumwacha mama yake akiwa amesimama na kuyafikiria yote aliyoelezwa na mwanaye. Alimuonea huruma sana kwa kujiingiza kwenye mapenzi ya kumpenda mtu mwenye mpenzi mwingine anayempenda. Kingine kibaya ilikuwa hali yao duni ambayo ilikuwa tofauti na mtazamo wa familia yenye fedha kuangalia matajiri na wasomi wenzao. Alijiuliza kwa hali iliyomtokea mwanaye iliyopelekea kupatwa na presha na kupelekea kukimbizwa hospitali itachukua muda gani kumtoka. Aliamini ingemtesa sana mwanaye kwa kipindi kirefu na kumfanya akose amani ya moyo wake, lakini aliamini atampatia ushauri na saa utakaomrudisha katika hali ya kawaida. Aliachana na mawazo yale na kwenda chumbani kwake kulala. Mambo ni moto, kila kitu balaa.
Nini ni kitajiri baada ya hayo yote? Mimi na wewe tukutane tena katika sehemu itakayofuatia.